Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10 na ngapi huko mbele. Lakini pia nenda waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea au mpaka 18. Mimi nitasoma Hesabu sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Aliyepata Hesabu sura ya 13 anisomee kwa sauti hapo wakati tunanoa matumbo yetu. Yes.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13
Hesabu sura ya 13.
kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Na majina yao ni haya: katika kabila la Reuben
Luka baba, nenda 11, mstari wa 11.
11. Katika kabila ya Yusufu, yaani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Susi. Katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gemali. Katika kabila ya Asheri, Sethuri mwana wa Mikaeli. Katika kabila ya Naftali, Nabi mwana wa Wofsi. Katika kabila ya Gadi, Geueli mwana wa Maki. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi, na huyo Hoshea mwana wa Nuni. Musa akamwita jina lake Yoshua.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu sura tuliyosoma inatufundisha wapelelezi ambao walitumwa kuipeleleza nchi. Ukitumiwa watu wa kukupeleleza, tegemea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, watapeleka taarifa iliyo sawa na ulicho nacho. Jambo la pili, watapeleka taarifa kinyume na ulivyo. Hawa watu wakachaguliwa kutoka kwenye taifa la Israeli waipeleleze nchi ambao kwa sasa ndio hiyo Palestina, waipeleleze nchi ya Kanaani. Walitumwa watu 12 kutoka katika kila kabila, watu walitoka wakaenda kuipeleleza nchi. Lakini baada ya kufika kwenye ile nchi, sikiliza majibu yaliyotokea. Waliporudi makwao, wakawaambia Waisraeli, wakawaambia Wayahudi, watu wengine hao 10 wote wakasema habari za ubaya wa ile nchi, ya kwamba sisi ni kama tupanzi tu, sisi ni kama hamna kitu, hatuwezi kwenda kuitawala ile nchi, hatuwezi tukaichukua ile nchi, kwa sababu sisi hatustahili kwa lolote, sisi hatufai kwa chochote. Kumbuka Mungu amewatuma wakaipeleleza ile nchi ili baadaye wapewe ile nchi. Lakini wao walipoenda, watu 10 wakaleta majibu ya kwamba ile nchi ni ya ajabu. Wale watu wanaishi kama mashetani, ni watu wakubwa, ni mapande ya watu, wanaogopwa. Sisi ni kama panzi tu, sisi ni kama sisimizi tu, tunakanyagwa na kufa. Wanaleta taarifa. Wayahudi wakachanganyikiwa, wakaugua, wakaogopa, wanasema kumbe ile nchi ambayo Mungu anatupeleka ni mtego. Wakati wanawaza hayo, Yoshua na Kalebu wanatoa majibu tofauti. Wanasema hapana, wale watu ni wadogo sana na wala hawana neno, hawasumbui kwa chochote na hawatuwezi. Sisi tunaye Mungu. Haleluya, haleluya. Hasa swala la kuambatana na madhabahu, katika watu 12 ni watu wawili tu wanaambatanaga na madhabahu.
Watu 10 wote wako kinyume. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie upo katika wale 10 ama wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Scriven. Alikuwa Mkanada, ametoka nchi ya Ireland, ni Mwirish. Ndiye aliyetunga wimbo unasema, Yesu kwetu ni rafiki ni wa haja pia, tukiomba kwa Baba ae maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitwika ubaya, kwa tulimwomba Mungu maombi asikia. Huyu Joseph Scriven wakati wa kwanza alipata mchumba. Siku ya harusi ni kesho, leo ni send off. Wale waliooa kama miaka yetu ya nyuma, send off ilikuwa inakuwa leo, kesho ni harusi. Sio send off sasa hivi imefanyika Dar es Salaam, inachukua mwezi mzima, mara mpaka mwanaume anaahirisha. Joseph Scriven alikuwa na mchumba wake, wakapanga harusi yao, ndoa yao ni kesho. Siku ya send off, mke wake, mchumba wake akafa. Tena alikufa wakati yuko kwenye sherehe za send off. Akafa. Akachanganyikiwa, akasahau. Baada ya miaka kadhaa akahamia nchi moja inaitwa Canada. Alipofika Canada akajisahaulisha kwamba mchumba wake wa kwanza alikufa, akampata mchumba mwingine alikuwa anaitwa Elizabeth. Alipompata huyu mchumba mwingine Elizabeth, siku moja kabla ya harusi naye akafa. Wakati amepanda farasi, wanacheza, wako kwenye hiyo sherehe ya send off, farasi akaenda majini, akampiga majini. Alipoingia kwenye yale maji akafa, lakini wakasema amekufa na ugonjwa wa pneumonia wa kubana kifua. Yule Joseph Scriven akachanganyikiwa, akasema sitaoa tena kwa sababu kila niliyechumbia anakufa. Akaingia madhabahuni, akaambatana na madhabahu, akasema nitakaa madhabahuni masaa yote. Akawa anafanya usafi, na alikuwa mtheolojia, amesoma chuo kimoja kilikuwa kinaitwa Trinity Bible School. Kwa alikuwa ni mtheolojia. Akaendelea kufagia kanisani, msomi wa degree 2, anafanya usafi kanisani. Baada ya kukata tamaa, wachumba wake wote wawili wamekufa siku moja kabla ya ndoa. Alipoendelea kufanya kazi madhabahuni, bado Mungu, sijui Mungu anakuaje. Unaweza ukafanya kazi yake vizuri, lakini bado unapitishwa tu. Huyu jamaa Joseph Scriven akapoteza uono, akaacha, akawa haoni, akawa kipofu, lakini anafanya kazi ya Mungu. Akawa kipofu. Ghafla akapata taarifa ya kuwa mama yake mzazi kule Ireland amezidiwa kiasi cha kufa. Kwa kuwa sasa na yeye pamoja na kutokuona akapelekwa kwenye shule za vipofu. Kumbuka alikuwa anaona vizuri tu. Akapelekwa kwenye shule za vipofu, akaanza kufundishwa namna ya kuona na kusoma maandishi yao. Akafundishwa, akafundishwa. Siku ya siku anapata taarifa mama yake anaumwa sana Ireland, yeye yuko Canada. Akasema nitaendeje Ireland? Nani atakayenipeleka? Sioni vizuri. Nitapandeje magari? Sasa ni miaka mingi. Akakaa Tena magotini pa Mungu. Akasema, Mungu niambie cha kufanya. Ndipo kauandika wimbo, Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja zetu pia, tukiomba kwa Baba maombi huyasikia. Akaiandika ile barua, akampa yule mtu, akasema naomba uende Ireland kwa mama yangu. Mama yangu hajiwezi, hatembei na anapumulia mashine, yuko ICU, Intention Care Unit, yuko ICU, hawezi kupumua vizuri. Naomba upeleke hii barua, hata kama hapumui vizuri, lakini macho yanaweza yakaona. Akiona nilichokiandika, akikisoma, najua ataambatana na mimi. Yesu aliyenitembelea mimi, na yeye atamtembelea huko huko aliko. Wakampelekea mama yake ile barua. Ndio huo wimbo unaoimbaga. Walipompelekea ile barua, mama anasoma, yuko kitandani, anasoma, machozi yanabubujika, anasoma, machozi yanabubujika. Mara ghafla anaona joto linapanda na kushuka, jasho kubwa, anaanza kuhangaika wavue nguo zake. Na baada ya kuvua nguo tu kashapona, akawa mzima, anatembea. Haleluya, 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 haleluya. Ukiambatana na madhabahu, Bwana yuko atakuhudumia, hatakuacha. Hata wengine wasingetaka, Bwana atafanya. Hakuna raha kama ya kuambatana na Mungu wako. Sio kwamba watu mnakuja wengi hivi eti kwa sababu Lucas ana sura nzuri, ila kwa sababu madhabahu inayo majibu. Hebu mshike jirani yako, mwambie wingi wa watu ni majibu. Utaendeje mahali ambapo hata jibu hupati? Ndio maana na Yesu mwenyewe akasema leo mmekuja kwa sababu ya chakula, kwa sababu alijua anayo majibu. Haleluya, haleluya. Watu 12 ulio nao, marafiki 12 ulio nao, hao 10 usiwaamini, wawili tu. Ukiwa nao 24 marafiki, ujue ni wanne tu marafiki zako. Wengine hao wamekuja kwa sababu zao. Wakishazipata hizo sababu hawana muda na wewe. Kuna mwanamke mmoja tuliwahi kwenda, tunafika kwenye ile nyumba imeota majani sana, yako hapa, lakini yule mwanamke anatoka, wanasema hapa kuna mtu. Nikasema kuna mtu humo ndani? Kichaka kabisa pale nje, kuna mtu humo? Ndio. Yule mama anatoka, gwegwa ndefu, gwegwa besi, yani Mnyakyusa mwenzangu, sasa hapo utanielewa. Alikuwa analia msiba wa miaka 7 iliyopita. Yaani mume wake alikuwa amekwisha kufa miaka 7, walishazika. Sasa tunafanya uinjilisti, tunaenda kwenye nyumba yake, gwegwa ndefu, gwegwa besi, musiukile gwe gwe gwe, ugwe ugwe. Sasa nauliza, we huyu mama analia hivi, kuna nini? Kuna msiba? We miaka 7 alifiwaga. Acha kulia msiba uliopita, acha. We kila wakati ukipita mahali wanaona mimi naumwa, mimi madeni. Wewe acha kulia huo msiba. Mwangalie Yesu, ambatana na madhabahu. Mwambie Yesu, hata nikilia lazima nishikamane na wewe Yesu. Hata wakinicheka nitakushika Yesu. Wakinidharau nitakushika Yesu. Wakisema siwezi, nasema naweza kwa jina la Yesu. Naweza kwa jina la Yesu. Maana watu wanayo maneno. Ukinenepa wanasema nalo hili linene. Ukikondana, hii naye huyu sijui hali. Ukivaa suti naye huyu jana alivaa suti na leo, kuonesha kwamba anazo.
Usipovaa na leo, watu hawanaga zuri. Mng'ang'anie Yesu peke yake. Yesu Mnazareti, ambaye ukilia analia na wewe, ukicheka anacheka na wewe. Unang'ang'ana na hao watu wanaokuacha Mwanjelwa hapo. Anasema nikusindikize, unaenda naye Mwanjelwa, afu ghafla kapotelea kwenye duka lingine. Unaanza kumtafuta, simu amezima. Kumbe kakubaliana akutane na mwingine wakati amekusindikiza wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tung'ang'anie madhabahu inayotoa majibu. Unang'ang'ana na madhabahu. Unajua huku duniani kuna madhabahu nyingi eh? Wewe mwenyewe unazionaga. Niko namwambia huyu mwanangu, mimi jamani, Lucas sio baba yangu, ni mtoto wangu. Sasa nyie wote ni wajukuu, Bwana asifiwe sana. Lakini hapa hapa kuna vitukuu. Niko namwambia Apostle Lucas, sio kila madhabahu inaweza ikakukaribisha mtumishi ukasimama kwenye madhabahu. Kuna madhabahu hazikaribishaki na ni dhambi kukaribisha watu. Nikwambie kitu. Hebu mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Akiahidi kutubariki atatubariki. Ni swala la muda tu. Akiahidi kukuinua atakuinua tu. Ni swala la muda. Subiria. Mimi namwambiaga mke wangu, nasema wewe bwana, tusiwe na haraka. Kama kuna mahali tunategemea pesa kuzipata alafu watu wanatuchelewesha, tusiwe na haraka, zitakuja tu, si za kwetu. Haleluya. Unasema mimi nilikwambia hapa siku moja nikasema hata kama mumeo analewa sana, amekuja analewa na kutapikia mpaka kitandani, chukua kitambaa mfute vizuri, mwambie wewe ndio ubavu wangu, wewe ndio mume wangu. Unamfuta vizuri, alafu unasema Mungu nisaidie mume wangu asilewe. Maana huyo huyo unayemwona wewe ajabu, kuna watu wanammendea. Tena wamekaa tu wanaangalia hivi na wanasubiria wewe ukosee kidogo tu. Ukikosea kidogo tu wamechukua. Mungu hata hukumu kwa mapato. Naomba hii uichukue vizuri, itakusaidia. Mungu hata hukumu mwanadamu yeyote kwa mapato. Mungu anahukumu kwa matumizi. Unasema imeandikwa wapi? Kasome Biblia. Mungu alipokuwa anawapa bustani ya Edeni Adamu, akasema uilinde, uilime, uitunze, sijui na nini na nini. Akawapa maagizo ya bustani. Mapato, Mungu hanaga maswali. Swali liko kwenye matumizi, unatumieje? Okay, unaweza usinielewe. Ukienda pale sijui klabu yoyote unayoifahamu hapa Mbeya ama mahali pengine popote, wako wamama wanajiuza, wako mabinti wanafanyeje? Wanajiuza, na wakijiuza wanapata pesa. Tuko pamoja? Na Apostle Lucas hatokuuliza hiyo pesa imetoka wapi, wala hatuulizagi tena pesa. Tunasema asante sana, tunashukuru zaidi. Lakini kuna mtu anafanya biashara ya kujiuza. Mungu hatashughulika na adhabu ya kumwadhibu kwa sababu amejiuza anapata pesa. Sikiliza. Atashughulika baada ya kujiuza, ile pesa ameipeleka wapi? Hujanielewa? Ngoja nirudi tena madhabahuni. Mungu hashughuliki na mapato, naomba uielewe hiyo. Ndio maana Mungu amewapa mti wa uzima na mti wa mema na nini na mabaya, yote iko pale pale.
Hana shida. Na ndio maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, anasema Mungu ndiye atupae akili, nguvu ya kupata utajiri. Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya namna gani anajua yeye, wala usiniulize mimi. Nguvu ya namna gani anajua yeye. Lakini Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana, ni mali ya Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye hiyo mali. Halasikiliza, anafanya, kuna binti anajiuza pale ili kusudi asomeshe mtoto wake ambaye mume wake alimkimbia. Na Mungu anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Unajua Mungu anachofanya, atamsaidia sana yule binti ajiuze vizuri. Unaweza usinielewe vizuri. Atamsaidia sana ajiuze vizuri ili mtoto wake asomeshwe. Alafu sasa unakuta baada ya mtoto wake kufika huko chuo kikuu anapata nini? Mikopo. Ndipo sasa unashangaa mama ameanza kukimbilia kwa Yesu. Unasema kwa nini anaokoka uzeeni? Ndio maana Yesu akayaona hayo, akasema walioingia shambani asubuhi, sijui mchana, sijui jioni, ujira wote wako sawa. Mungu anashughulika na matumizi. Na Mungu, okay, siku zote nasema wanawake wale wanajiuza. Wanajiuzaje kama hakuna wanaonunua? Hawa wateja mbona hatuwasemi? Na kama hawa wateja wapo, ndio Mungu anashughulika nao hao. Hao Mungu lazima wapige, kwa sababu anaangalia matumizi yao, pesa wameipeleka wapi. Kama unataka kusaidia, kwani usisaidie tu? Kwani lazima umnunue? Ndivyo Mungu anavyoshughulika. Hata wewe unaweza ukawa shahidi. Kuna wakati fulani ulipewa kitu si kwa sababu ulistahili kupewa, ila kwa sababu na wewe ulikubaliana naye kitu fulani. Sasa Mungu anashughulika na wewe kwa sababu hiyo, maana Mungu anayakataa mapato dhalimu. Haleluya, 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 haleluya. Mshike jirani yako, mshike jirani yako, mwambie Mungu ashughuliki na mapato, anashughulika na matumizi. Na ndio maana huoni makanisa yakianzisha biashara, ila yanaanzisha matumizi. Yanaanzisha matumizi. Tukija hapa madhabahuni tutasema mtolee Bwana sadaka. Amen. Mtolee Bwana sadaka. Haijalishi wala hatutakuuliza imepatikanaje, kwa sababu Mungu hana huo muda. Mungu ana muda unafanyia nini? Sasa naona nimeeleweka eti. Nisije nikalivuruga kanisa hapa. Nimeeleweka sasa eh? Usije ukajisahau ukafikiri mtumishi anasema ukajiuze. Pepo hilo katika jina la Yesu. Na kama unafanya hiyo kazi, Mungu akupe kazi nyingine. Achana nayo. Kwa sababu hakunaga mafanikio kwenye udhalimu. Utapata kwa muda lakini utapotea. Bwana tupe neema ya kusimama na kuambatana na madhabahu iliyo sahihi. Haleluya. Umeambatana na baba yako, mshikilie. Amen. Mshikilie, sema huyu ndio baba yangu. Nilimpenda mtumishi mmoja, nimtaje tu, hapa Tanzania, alifungiwa chombo chake cha television kimoja hapa. Waumini wake hakusikika hata mmoja. Serikali ilifunga ile TV yake. Hakusikika hata muumini mmoja. Akija, hey, sijui sisi hatuelewani na serikali. Sisi mnamtengenezea mazingira magumu baba yenu. Unajua walichofanya? Walinyamaza kimya. Ilipoisha ile adhabu ya baba yao kurudi tena madhabahuni, wakarudi naye.
Haleluya. Baba yako akilia, ulie pamoja na yeye. Akifurahi, furahi pamoja na yeye. Ndiyo maana ya kuambatana. Kuambatana ni kuacha la kwako kushika la mwenzio. Okay. Tuko na viatu hapa, unaenda dukani unapata viatu pea moja, lakini viko viwili. Hata ukiwa mlemavu wa mguu mmoja watakupa viwili. Hawasemi kimoja tutauza kesho. Au umewahi enda dukani wakakwambia chukua kamoja yako, kamoja utarudi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuambatana ni kuacha la kwako kulishika la mwenzio. Na madhabahu yoyote, maana yake ili iambatane na mtumishi wake, lazima uache la kwako ushike la baba yako. Haleluya. Acha la kwako, shika la baba yako. Mungu awabariki sana.